Katika habari zingine za kushangaza mtazamaji, kulishuhudiwa kizaazaa katika afisi ya chifu wa kata ya Shisele Sandra Munare, eneo bunge la Ikolomani, baada ya wanaume wawili kung'ang'ania mwili wa mtoto wa miaka 2.5, kila mmoja akidai ni baba mzazi. Fidel Mbaraka na taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kakamega.
Brian Mutei mwenye umri wa miaka 25 kutoka kijiji cha Malaika alimweleza chifu kuwa alitalakiana na mkewe Rose Chivoi yapata miezi 3 iliyopita alipoamua kuolewa na mwanamume wa pili sehemu ya Rosterman, eneo bunge la Lurambi, ambako mkasa wa mwanawe ulitokea wakati alitumbukia kwenye shimo la kuchimba migodi kwa njia tatanishi. Mutei anasema alipigwa na butwa wakati mwanamume aliyetambulika kama Buda alipojitokeza na kudai kuwa ni baba halisi wa mwenda zake, akipinga familia ya Mutei kupewa kibali cha kuuzika mwili huo.
Mi nimekubali kuchukua mtoto na mtoto atazikwa this week Thursday. Venye mama yake alimwacha hapo, walituma watu wa nyumba kumi hapa wakakuja wakamchukua. Saa hawakumchukua venye walikutuma watu wa nyumba kumi, mtoto alikuwa ametoka na nyanya yake. Saa after alikuwa ametoka na nyanya yake, kesho yake ndio niitwe ofisini ya chief niende kuelezea mtoto ako wapi. Saa niende huko peke yangu, nyanya ya mtoto alinifuata nyuma na mtoto, na tukaelewana, nikawapatia mtoto, nikawaambia mtoto mniletee kama amemshinda kulea. Sasa hapo ndio kifo ya mtoto imetokea.
Nyanya ya marehemu Lydia Muchiti anasema ni jambo la kushangaza kuona familia ya Buda ikidai kuwa marehemu alikuwa mwanao, ilhali wakati alipozaliwa ni jamii yake iliyompa jina la kijamii na kufanya mila zote.
Tukachukua huyo mtoto, hii ilikuwa Friday mpaka Monday, nikapeleka ofisi vile walikuwa wameuliza, nikapeana mtoto. Sasa hata vile naitiwa mtoto, juu aliniambia mtoto amalize miaka 18 ndio nikuje kuchukua. Sasa ndio nashangaa mtoto amemaliza miaka 18 ama bado. Sasa ndio nashangaa sasa hayo majina yao wangesema, lakini bahati mzuri ama mbaya wamekubali mtoto si wao, wamenirudishia mtoto. Majina ni mimi ndio niliita Des Munai ambayo ni mama yangu.
Hata hivyo, mama ya marehemu Rose Chivoi alipoulizwa na chifu alikiri kwamba alipata mimba ya marehemu na Brian Mutei, bali Buda alikuwa tu mpango wa kando alipokuwa kwenye ndoa yake. Wakazi wakibaki kuduaa kwa kisanga hicho, wasijue ni hatua gani itatolewa ili kuzika mwili wa mwenda zake. Kutoka eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, jina langu ni Fidel Mbaraka.